Ibra, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kuhusiana na Hamisa kumtia block mwanadada Rushaynah kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuwa zimevuja meseji za huyu Rushaynah akimsema vibaya mume halali kabisa wa Hamisa Mobetto Aziz Ki kisa muonekano wake wa mdomo, kitu ambacho Hamisa kimemchukiza kweli kweli. Hawa jamani walikuwa ni marafiki ma BFF, unaona bwana, lakini ndio hivyo, kumbe Rushaynah ni mnafiki, anamnafikia mwenzake Hamisa Mobetto. So Hamisa ameona kuliko kuendelea kukaa na wachawi bora amtie tu block, kila mmoja aendelee na maisha yake. Juma Lokole bwana ametia comment hapa, amechukua screenshot ya account ya Hamisa Mobetto ambapo alikuwa anamsearch Rushaynah, alafu akaambiwa tu kwamba no users found, manake hayuko pale. Juma Lokole bwana amekuja hapa na kucheka kweli kweli, alafu na kusema bas kwisha habari, bloko zimetembea. Anasema bas kwisha habari, block zimetembea. Unaona bwana. Sasa hapa kwenye comment section huyu akaja akasema kwamba hasa ukishajua mtu ni mnafiki wa nini sasa kwenye maisha yako? Mnafiki inabidi akae mbali kabisa na maisha yako. Ndio maana nilisema sio wote walioenda hapo kwenye harusi ni watu wazuri, bado hatujaona vingi tu. Kula block kila mtu kwamba kila mtu ashike 50 zake. Ataishia kumuona kwenye akaunti fake tu au kwenye peji za udaku. Mjinga huyo. Huyu akaja akasema ila Juma, kwa sababu kwamba sijapenda kumgombanisha mwenzenu. Kwa hiyo Juma Lokole wewe umefurahi kweli kweli. Labda alisema hakumaanisha jamani, ni kamdomo tu, ila naona kama anampenda Hamisa wake, nimeumia sana ise. So huyu hapa anasema labda Rushaynah hakuwa anamaanisha, labda alisema tu akapitiwa, lakini ndo hivyo. Kwa sababu kwamba wewe umeona aliposema nani ambaye hajamnanga huyo Aziz Ki kuhusu mdomo wake? Kwani si kweli, anasema kwamba kwani si kweli Juma aache hiyo roho ya kugombanisha watu. Mungu atajibu nini? Mungu atajibu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kabla hata haujaisha. So huyu hapa anasema kwamba watu wengi wamemsema Aziz Ki kuhusiana na mdomo, lakini why Hamisa, why Rushaynah pia naye aunge mada, unajua zile.